Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aktharu nnasi qudra ala isadi anfusihim. Katika maisha yako ukitaka kumtambua mtu mwenye nguvu, mtu ambaye yupo strong, yupo vizuri, ni yule mtu ambaye anapambana kuipambania nafsi yake. Ni yule mtu ambaye hana tabia mbovu ya kuangalia maisha ya wengine alafu aje kuwahusudu na kuwachukia. Hana hiyo tabia. Tabia yake ni kupambania maisha yake, kuangalia mambo yake yanaenda vipi. Huyu ndio mtu ambaye ana nguvu na yuko strong vizuri kabisa katika haya maisha. Hum yandhuruna ila ma fi aidihim, wao wanaangalia kile wanachokimiliki, walaisa ma fi aidil akharin, na sio kile wanachokimiliki wengine. Watu ambao wanamiliki nguvu nzuri, wana maisha mazuri, ni wale ambao wanaangalia wanavyovimiliki na hawaangalii wanavyomiliki wengine. Kuna watu ndugu zangu wana tabia mbaya na chafu na ni maradhi mabaya haya ambayo yapo katika mioyo ya watu wa aina tofauti. Maradhi gani hayo? Maradhi ya kuangalia na kuhesabu vile wanavyomiliki watu wengine. Ndugu yangu, mbona unapoteza wakati kuangalia wanavyomiliki watu wengine? Yaani unapoteza wakati kumwangalia mtu fulani anamiliki gari, tena unafanya kuzihesabu kabisa. Ah, fulani, yule bwana sio mchezo yule. Alafu unamhukumu hapo hapo. Yule bwana sio mchezo yule, anamiliki. Anamiliki kampuni fulani, anamiliki maduka Kariakoo, anamiliki magari, yaani unahesabu kabisa mali zake. Ndugu yangu, umepewa kazi ya kufanya hivyo? Ondoka huko, hapa kuhusu. Tena unafikia stage mpaka unamuhesabu, yani unamuhukumu sasa. Vile anavyomiliki vile, vyote kavipata njia ya haramu. Yule motoni kabisa yule. Yule anaingia motoni. Lakini ukija we kwako umiliki chochote, kazi yako ni kukaa tu vijiweni, kuanza kuhesabu mali za wenzio, kuanza kuhesabu vile wanavyovimiliki wenzio. Ndugu zangu, hayo ni maradhi machafu sana ambayo yapo katika nyoyo zenu na nyoyo za watu wa aina tofauti. Ondoka huko, hapa kuhusu. Usipoteze muda kuanza kuhesabu kazi wanazofanya wenzio na mali wanazomiliki wenzio. Yule anajifanya mzuri yule, yule anajifanya hivi yule, eti anajifanya anamiliki pikipiki 7, eti anajifanya anamiliki duka eti. We muache tu, ipo siku atafilisika yule. Eti ajifanya anamiliki gari, eti kijigari chake chenyewe basi, we unalo? Eti ajifanya anamiliki nyumba, eti ajifanya. Yani kazi yako wewe ni kusema tu, kufuatilia mambo ya watu na mali za watu na vitu vya watu ambavyo havikuhusu, vinakupotezea muda. Wakati huo ambao unajadili kuumiza akili yako kuhesabu mali za watu na vitu ambavyo wanamiliki watu, huenda ingekuwa ni wakati mzuri na sahihi kabisa kufikiria ni jinsi gani utajikwamua kiuchumi katika maisha yako, kufikiria ni jinsi gani na wewe utamiliki kama anachomiliki mwenzio, na sio kumhukumu mwenzio kwamba ametafuta kwa njia ya haramu. Nani aliyekwambia? Ondoka huko, hiyo sio tabia nzuri. Watu wenye nguvu siku zote strong hawaangalii mambo ya watu, wanaangalia mambo yao na kuyaweka sawa. Hawaangalii vile wanavyovimiliki watu, wanaangalia kile ambacho anakimiliki yeye ili akizidishe kiwe kingi zaidi. Walhamdulillahi rabbil alamin.